Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Married to one wife, a woman. Amen. Kuja tu, niwe naangalia, kuja tu. Okay. This my wife. Namjua tu kama Nanyifwa. Omwoko kwanje. Hebu ajieleze kidogo.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Maureen Mulindi. Barikiwe.
Amen. Kuna huu wimbo lakini ni sawa tu, but it goes. Mumakhono ka Yesu mushirifu shishe mwoyo kusangalanka mbulukhanga abwene kifuani mwake mapenzi unilaza siogopi kamwe kifuani mwake. Amen. Kwani nimeimba hiyo wimbo? Kifuani mwa Yesu, mikononi mwa Yesu, hapo ndipo niko salama na hapo ndipo napenda kudumu. Praise God.
Amen.
I do believe every man, your desire should be you want to be safe in the hands of the Lord Jesus, and sio tu mikononi mwa Yesu bali pia kutulia kifuani mwake. Praise God.
Amen.
And when we come to a family, hivyo ndivyo pia wake wetu wanataka. They want to feel safe in our hands, also to rest on our chest. Amen. I do believe that song is for a man. Kwa moyo wangu wote. That first verse. It should be also a desire of every man to feel good at Jesus and to rest in the heart of Jesus. Kila wakati, kila asubuhi, utamani kutulia kifuani mwa Yesu, kubebwa mikononi mwa Yesu. Tumeifanya vingumu sana because now handwriting yangu si mzuri. I think that is the order of God and that is how it should be. Praise God. Kwanza ni Mungu, namba 2 ni Yesu, mwanaume, mwanamke, then watoto. But kwa hiki kizazi ambacho tunaishi, huyu mtu amepotea. Tunampatia hiyo kazi ngumu sana kukuja hapa ndio tumfikie Mungu. Tunavunja mpango wa Mungu. Praise God. Do you know, kama tungefuata huu mpango, hata kanisani ingekuwa kazi ngumu kuja kumwabudu Mungu. Tungekuja hapa sio kujifunza neno la Mungu, tungekuja hapa kuabudu Mungu. Tusherekee na tufurahie kila ambacho Mungu ametenda katika maisha yetu katika juma lote. Praise God. But because huyu mtu amepotea na hajijui. Hata sasa ukienda makanisani, wamama ndio wengi. Hao wamama wanakuja kumtafuta Mungu. Hao ndio wanaenda kifuani mwa Yesu badala kuwa kifuani pa huyu. Ndio huyu akuwe kifuani pa huyu. Ndio tumfikie Mungu. Praise God. Msifanye nisahau chenye nilikuwa nataka kuongea. Oh.
Kuna mtu mwingine alikuwa ameona. Nilikuwa nimeandika juices. Okay. Now this is the order. Na huu ndio mpangilio. But now tumekosea, tumepotea. Wanaume tumepotea, hatupatikani, hatuonekani. Praise God. Inakuwa sasa ni mke akuje na watoto wakuje kwa Yesu. Praise God. Inakuwa vigumu hata Mungu kuonekana katika hiyo nyumba. Because Mungu anataka afanye kazi kupitia mpango. There is a verse ambayo inasema husband love loves the church. Alafu no, somebody read Peter, I think it is Peter, First Peter 3:7. First Peter 3:7.
Hallelujah. The book of First Peter, chapter 3. Are we there? Verse 7. The Bible says, likewise, you husbands, dwell with them according to their knowledge, giving honor unto their wives, as unto their weaker vessels, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
That your prayers may not be hindered. Praise God. Hallelujah. Ni nani anafaa kuomba kwa nyumba? Praise God. Musayafu, kusayafu esi. Tunafanya wanawake kuja kulia, kuja kuomba, kuja kumtafuta Mungu. Na sisi ndio tunafaa tufanye hiyo kazi. Praise God. Your prayers as a man is very important in the house. Praise God. So your prayer that they may be not hindered. Mwanaume unajua amebeba mambo mengi sana katika maisha. Unataka uone familia yako inasonga mbele. Kando na familia yako, mwanaume anataka anaona moyoni awe na gari, awe na nini. Hayo mambo yote ambayo unatamani mazuri, the prayers. Hata kama hujakuja kupiga magoti hapo kaomba, the your prayers ni matamanio yako, ni maombi yako, siku moja ukuwe mtu fulani. But ukikosekana hapa, utamtesa sana huyu mtu. Na hata yeye akienda kwa Mungu kutafuta ya kwamba kuna mpangilio wa Mungu anapita. Praise God. Amen. And God is ready to answer your prayers if you will love this person. Praise God. I think tuko pamoja. Wanaume tumepotelea wapi? Umepotelea wapi? Nimepotelea wapi mimi? Praise God. Let's go to Hebrews chapter 13 verse 16. Hebrews 12 16. Maandiko yangu inasema, lest there be any fornicator or profane person as Esau, who for a morsel of meat sold his birthright. For he knew how that afterward, when he would have inherited the blessings, he was rejected. For he found no place of repentance, though he sought it carefully with the tears. Hebrews 12:16. Tusiwe washarati kama nani? Esau.
Kwa sababu tu ya chakula aliuza urithi wake wa mtangulizi wa kwanza. Na hata baadaye alipoitafuta kwa kulia kwa machozi hakuipata. Unajua, wakati nimekuwa nikitafakari haya maandiko, nimejaribu kutafuta relationship between chakula na immorality. When you read the verse, the text, you don't see clearly the aspect of immorality. But God is telling us that we, in fact, is warning. We should not be immoral or immorality as Esau, because of food. He sold his birthright. Praise God. Tunaweza angalia usharati katika namna nyingi sana. I tried to check this in Luhya version. Inasema Mulava, I think it's Kisa. Luhya has many versions. In the version of the Kisa one. Mulava abasoti shinga Esau tawe. Yeah, the Kisa one, if you can get it. That's what it says. Praise God. Esau was msoti. Alikuwa msharati. I think kama wewe si Mluhya, uende utafute Mluhya akupatie hiyo tafsiri ya Kiluhya kwa Kiswahili. Utapenda kuisikia. Praise. Utasikia ni kama inakunini kwa masikio kabisa. Because it is not a good thing. I think mwenye alikaa chini, Mluhya mwenye alitafsiri hiyo kitu alikuwa makini. Alitaka ukisoma hiyo kitu ikunini kabisa, usikie sio kitu kizuri. Praise God. Hallelujah. Now, kama kuna kitu kinasumbua mwanaume, wakati mwingine nikiwa katika kazi, tunaendanga kazi mbali sana. Like there is a time nilikuwa Wajir for 6 months. Watu wa jua kali, mnapokuwa kwa jua kali, mnapiga story kila aina ya story. Hapa haijulikani umeokoka ama nini. People will speak anything. Na ogopi. Mtu atakuja hata kuambia vile ameenda huko na amelala na wanawake wawili na anafurahia na anaongea ni kama kitu kizuri. Hana shida na kuna bibi nyumbani na watoto. Praise God. Aikumbuka guy alienda kwa bar. Akakuja akaanza kutuambia alienda kwa bar. Akapata hapo msichana alikuwa na njugu. Akanunua njugu zote na akagawa kila mtu kwa bar na yani alinunua njugu na msichana. So when he speaks that before other men, anajivunia kuna kitu cha maana sana amefanya. Walipokuwa wakiongea, I told them this. Mimi kama kuna zawadi yote ambayo naweza pelekea bibi yangu nikitoka hapa, na naamini ni zawadi ya muhimu sana, that money yangu ya kwanza iwe ni yeye nitaweka ndani, si mtu mwingine. I told them that is the best gift I can ever carry back to her, kabla kitu kingine. Wote walinyamaza na wakaniangalia. Nikamwambia it is true. Because that's the only thing that defiles men. That's the only thing that draws you away far from the face of God. Praise God. Ukisoma Biblia vizuri, ukimakinika, ukifanya study yako, what it means being kuhusika kingono na mtu mwingine kabla ya ndoa, 1, 2, kando ya ndoa na mke wako, it is said that unachukua ule mtu ambaye umehusika naye, kuna nguvu anakunyonya. Na nguvu za kwanza ambazo anakunyonya ni za kiungu. So unaanza kuwa mbali na Mungu na mke wako. The more you continue, the more you go further away from God and from your wife. Let me assure you this. Kama ishara ya kwanza ya kuonyesha uko mbali na Mungu, angalia uhusiano wako na bibi yako ama na bwana yako, uko katika namna gani?
Nilikuwa tunataka niongelee kuhusu wanaume, sitaki kutaja mwanamke hapa. Mnisamee, naweza nyima chakula jioni. Amen. Amen. Angalia uhusiano wako na Mungu. Kama uhusiano wako na Mungu na bibi yako hauko sawa, then no, uhusiano wako na Mungu hauko sawa. Kuna nguvu umenyonywa. Praise God. And eventually you will die. Praise God. Ushawahi ona mwanaume ameua mwanamke anafurahia? Ushawahi ona? Anasema asante, nimepata nafasi. Nilikuwa nimefungwa. Praise God. Ushawahi ona mtu mume wake amekufa, kulingana na ile uhusiano ulikuwa nao, hata nini ifanyike huyo mtu anabaki kukaa hivyo, anakataa, mimi tena sitaki. Kama huyu ameenda, siwezi pata mwingine kama huyu. Praise God. Immorality is a very dangerous thing. That thing that you are putting in another person, that thing, that is your energy. That's your strength. Huyo mtu mwingine anapoinyonya, you are wasting your energy. And I think we have several verses in the Bible. Ukienda in Proverbs it says, mwanangu, ninakusihi usipotezee nguvu zako katika wanawake. Sio bibi yako, inasema wanawake. Praise God. Hallelujah. Men, nafaa turudi hapa. Praise God. Wanaume inafaa turudi hapa. Yes. Our house, katika nyumba yetu tuwe na ibada. Unaweza ongoza ibada katika nyumba yako. Unaweza ongoza jamii yako kuja mbele za Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Praise God. Kama mwanaume tamani sana kuwa kifuani mwa Yesu, na pia bibi yako, ndio bibi yako apate nafasi ya kukua kifuani mwako. Praise God. If there anything that I love ambacho nasikianga nimetosheka, ni wakati nimekuja kwa nyumba, siko kazini, nimekaa kwa kiti. Ninapokaa kwa kiti, mke wangu anakuja anakaa hapo, anaweka kichwa chake kwa kifua yangu, tunanyamaza, hatuongei. We can sit in that mode even for 3 hours. Ako hapa, muulize. Usiwahi tamani ndoa ya mwenzako, kwa maana vitu zenye huyo jamaa anafanya, ukiambia ufanye hutafanya. Praise God. Mimi nikitoka kazini hata niwe nimechoka mpaka nimbebe. Ukweli. Praise God. Amen. Hata angekuwa hapa ningembeba muone. Praise God. Unapata mzigo aje kumpenda? You know, wakati tunaoana, wachana ile mapenzi ambao wanasemanga eti mapenzi, love is blind. Eti ya kwamba kama umependa huwezi kuona kitu. Hebu tuweke hiyo kando. Love grows. Praise God. Ushawahi ona watu wenye walipendana kabisa kufa na kupona, wanaachana na wanachukiana kabisa, hawataki kuonana. So it is not really that love ambao wanasemanga it is blind that builds a marriage. No, love grows. If you cannot water it, if you cannot make it grow, you will kill it yourself. Bwana sasa asifiwe. Na nini inaonyesha ya kwamba Vitu gani vinaweza fanya upendo ukue? I'm speaking to men. Yangu moja ni hiyo. Huyo msichana nikikupea kuje kwako, ukose kumbeba kila wakati unapoingia kwa nyumba. Sidhani kama mtakaa. Praise God. Na ujue hata kuambia, hata kuambia, hata kuambia. Hata kuambia. That is one to me. Number two, mwanamke, wacha nikuambie hii. Mwanamke, nikuambie hili. Mwanamke anapenda kuona ukispend pesa zako kwake na watoto wake. Usipofanya hivyo, you have to explain in details pesa zako zinaenda wapi. Wakati mlikuwa mnachumbiana, ulikuwa unamtumia airtime, ulikuwa unamnunulia soda, ulikuwa unamnunulia samaki. Sasa hizo vitu hazionekani. Zinaenda wapi? Hata nguo. Wakati kuna siku nimehepa kidogo siku tatu. Nikaenda huko nini Sega, sikulipwa mpaka saa hizi sijalipwa. Lakini nilibaki na 300 kwa nyumba, kwa mfuko. Nilijua nini 300. Then nikafikiria naenda kwa nyumba sijalipwa, nitafanya aje? Hai. Nilienda nikanunua vitu. Nikabeba zile vitu za ndani. Nikamletea. Yeye ananiangalia. Juu sikuwa na pesa nilipompatia mpaka saa hii. Hajawahi niuliza kama nililipwa, kama sijalipwa. Hiyo ilivunja kila kitu. Ilivunja kila kitu. Anaangalianga tu hiyo, anajua okay. Hawezi ongea. Praise God. So love grows. Wacha kukuja kwa nyumba waanze kuleta kelele ya kwamba sikupata pesa, sijalipwa. Tumia hekima. The Bible says tukae na wanawake kwa nini? Kukaa na mwanamke ni hekima. Mwanamke kukaa na wewe ni knowledge. Anakusoma, anakuelewa, then anakaa na wewe. Mwanamke atumie hekima. Wewe kukaa na mwanamke, you have to use wisdom. Wisdom is not learned. Hakuna kitabu utaenda usome wisdom. It is acquired. Hebu angalia Suleimani, eti ameletewa watoto hapa, eti ajue huyu mtoto ni wa nani. Kuna kitabu anaenda kutafuta asome ndani apate hekima ya kutatua hiyo kesi. He only needed wisdom. And every husband, every leader, every you be a pastor, ama apostle, ama nani, mwanaume, as long as you are a leader, without wisdom, you will do nothing. Because you are there to solve problem. Problems are not solved with knowledge. They are solved with wisdom. Hata mtu mjinga mwenye hajaenda shule, but he has wisdom, anaweza fanya mambo ambayo hata mtu mwenye alienda shule ukiangalia unashangaa, hai, huyu naye amefanya namna gani? Huyu naye amefaulu namna gani? There is a story I heard. Kuna mwanamke daktari. Hapo nilishangaa kuna daktari wa nyasi. Mwanaume alikuwa daktari wa nyasi. Hivi ndio nilisikia. And it is a true story. Na mwanamke alikuwa daktari wa wanadamu. Hawa watu, mtu akifanya makosa kwa nyumba, kama ni mwanaume, mwanamke anaanza kuandika.
Na anaanza kuinquire ako na lawyer wake. Mwanaume akiona hivyo naye pia haraka anaanza kuitisha lawyer wake. Na hawa ni watu wamesoma, ni madaktari wote, but what did they lack? Wisdom. Wisdom is not learned in books. It is acquired from God or a man of wisdom. Anaweza kuwa mchungaji wako, anaweza kuwa baba yako. If any one of us lacks wisdom, he has to ask from God, and it shall be given to him. Praise God. Ujue mwanamke hawezi kuombea ati Mungu tafadhali patia mume wangu wisdom, and that prayer cannot be answered. Tulipokuwa hapa Sunday, there is a text she read. Ule mjinga, ule mwanaume mjinga Laban, Nabal na mke wake. Kwa nini Nabal alikufa? Wakati aliletewa report ya kwamba Daudi anataka msaada, alijibu kiujinga ujinga. Praise God. Understand this, wife hakutumia wisdom. She learned. Alikuwa anamuelewa Daudi ni mtu wa aina gani na mambo anaweza fanya. Alikuwa amesikia mambo ya Daudi, amemuelewa the kind of destruction that this man can make. Alikuwa amejua, alikuwa na hiyo information kwake. So alipopata habari ya kwamba watu wako wamekuwa hapa na wamefanyiwa hivi, kulingana na information aliyokuwa nayo kutoka kwa Daudi, alijua for sure something wrong is going to happen. Hakuanza kuomba ya kwamba God tafadhali saidia mume wangu akuwe na hekima. Na alikuwa akikaa na yeye akijua huyu mtu ni mjinga. Na hata alikuwa anajua siku moja atafanya kitu cha ujinga ambacho kitafanya sisi tuangamie. Yeye akasema kulingana na maarifa yenye niko nayo, kulingana na information ambayo nimekadha kuhusiana na huyu Daudi, wacha niende kwa Daudi. Akatoka mbio. Akasema bwana wangu ni mjinga. Praise God. Mbona hakumuombe? Because even God cannot hear that prayer. James ametuambia vizuri, who lacks wisdom, he must pray. He must ask he himself. Praise God. Hebu niwapatie mfano. Kuna kipindi mimi na bibi yangu hatujakuwa sawa kwa mambo ya budget. Nampatia pesa, ananiambia pesa zimeisha. Namuuliza, umenunua nini? Hujanunua kitu. Nikakaa, nikakaa, nikaona hapana. Ikiendelea hivi itakuwa vibaya. Nika change. Nikimpatia pesa si ya budget. Mimi mwenyewe kama ni budget tunatoka na yeye tunaenda supermarket. Tunanunua unga, tunanunua sukari, anything that is needed. Mimi ni mtu wa kibarua, naweza kosa kibarua hata mwezi. Kama sasa I think nimemaliza mwezi. Lakini chakula iko kwa nyumba. Praise God, chakula iko kwa nyumba. Hata sasa bado niko na bala za sukari kilo 2. Unaona hiyo, si niko sure wiki itaisha. Praise God. Nilipogundua, my wife ako na hesabu mzuri sana. Atumempatia pesa. Akitaka nyanya anateremka hapo chini. Anachukua nyanya analeta. Na hata chukua nyanya hata ya wiki, atachukua nyanya 2 hivyo. Sukari ataenda anunue quarter hapo chini. Hivyo ndio anafanya kazi. And me, I believe in budget. Niko na 1000, wacha ninunue, kama nilikuwa nataka kununua chakula, ninunue chakula nijue imeisha, lakini chakula iko kwa nyumba. Praise God. Unajua ni kwa sababu ya chakula Mungu alimhesabia Esau kuwa msherati.
Hata kabla afanye usharati na wanawake wengine, juu baadaye mwishowe alienda kuoa hata wanawake ambao alikuwa amekatazwa na wazazi wake. Mama yake alikuwa amewakataza usifanye, usifanye, alienda akafanya baadaye. Lakini hata kabla afanye hivyo, chakula ndio ilitangulia. Wewe nipatie tu chakula, nikishashiba mimi niko sawa. Praise God. My time has ended. Praise God. Wakati wangu umeisha. Hivyo ndio nilishughulikia mambo ya chakula kwangu. Praise God. So I was saying what? Kwa nyumba usiposimamia, kama mke wako ako sawa ni sawa, lakini mambo ya chakula ni muhimu. Juu hata wewe utaingia katika majaribu. Utakuja kwa nyumba hakuna chakula na Isaia huna pesa. Kitu kingine ni nini ambayo nilikuwa nataka kusema? Tusikuwe kama Esau. Let's change. Wacha Mungu asituone kama washarati. Mungu alimkataa Esau. Hata ukisoma mahali, kuna mahali anasema ninamchukia Esau lakini nimempenda Yakobo. Praise God. Amen. Yakobo alikuwa mtu wa kuweka mifuko, na wakati hata kitu kilihitajika alienda tu hapo akachukua. Esau alikuwa mtu anaposikia wanataka kitu fulani ndio anaenda kutafuta, ndio atoke msituni. Wakati anarudi baraka ishaenda. Praise God. Simbarikiwe tu sana. Si wanaume atarudi hapo.
Pigia huyu jama makofi jameni. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nafikiri hayo mafunzo yalikuwa mifupa. Mifupa. Kama umesikia vizuri, hajafunza maziwa, hajafunza nyama, ameingia kwa mifupa.